Bwana, siku nyingine tena niko na chuma cha Mjerumani, tunapiga stori za kisoka hapa, tunaongea kuhusu kile ambacho kimetokea kwenye mechi ya fainali Azam dhidi ya Young Africans Mapinduzi Cup pale Pemba, lakini pia sajili ambazo zinaendelea hivi sasa. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na JNR Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha sisi tunakuja hapa mbele yako. Chuma cha Mjerumani. So wameanza kusajili
Simba ukitaka ujue kuna shida, viongozi hawajajua shida ya Simba ni nini. Kwa muono wangu mie, Simba haikupaswa kuingia sokoni dirisha dogo, ila Simba ilipaswa viongozi waachie madaraka. Ilipaswa Simba kuitisha mkutano wa dharura haraka ili kunusuru timu yao, kwa sababu Simba kwangu mimi, matatizo unayoyaona kwenye kikosi cha Simba yanasababishwa na uongozi wao, uongozi ambao haujui umekosea wapi. Simba ikifungwa na Yanga ndo matatizo yatakuja kujulikana tena, itakuwa mara saba utimilifu. Ikifungwa na Yanga kutawaka zaidi, sio chochezi, ila ndo uhalisia, kwa sababu mpira ni science, ngoja ufungwe. Simba ikifungwa na Yanga mara saba mfululizo ndo kitawaka. Shida ya Simba sio usajili dirisha dogo, shida ya Simba sio kuingia sokoni, ni viongozi wao. Wanaelewa vizuri eh? Ni viongozi wao wanapaswa kubadilika au kuondoka ndani ya Simba, lakini vinginevyo Yanga bingwa ligi kuu soka Tanzania bara ishaokota huko Zanzibar, inakuja kuokota bara na CRDB Federation. Labda itokee bahati mbaya Yanga wavurugane, na silioni hilo, labda na silioni, labda na silioni. Yanga msimu huu ni bingwa kihalali kabisa wa ligi kuu soka Tanzania bara, namuona kihalali. Zingatia neno kihalali, kwa sababu umoja wao waliokuwa nao, ubora wa wachezaji waliokuwa nao, viongozi wao na wanachama na washabiki wanazungumza lugha hii. Wakipata wamepata, wakikosa wamekosa. Simba wakikosa viongozi hawafai, licha kuwa inaonekana kama ni kweli, lakini wanapaswa kubadilika au kuondoka mazima. Sikiliza, mechi za ligi kuu tukishafika raundi ya 8, GSM watasemwa sana.
kwamba
Subiri, ikitokea Simba haijafanya vizuri kwenye mechi za ligi ya mabingwa na Esperance de Tunis, yani ikachukua kule hapa ikapata sare au ikafungwa, mechi za ligi kuu zikianza kuielemea Simba, utasikia GSM anaharibu ligi yetu. Ni swala la muda. Wamekaa kimya, wametunza kiporo, lakini linakuja. GSM anaizidi Simba kwenye uwekezaji wake, kwenye usahihi wa utendaji. Simba ni jambo ambalo hawapendi kulisikia, lakini ni jambo ambalo litakalo wasaidia ili Simba ifanikiwe. Ni maneno magumu sana. Ili Simba ifanikiwe iwe na mfumo bora, wamfukuze Mo. Kama hutaki mtafungwa. Narudia, ili Simba ikae sawa, Mo aondoke Simba. Lakini vinginevyo uwepo wa Young Africans kwenye msimamo wao na uadilifu wao, na Mo akiwemo ndani ya Simba kama mwekezaji wanavyodai wao, hii Simba imezidiwa signing za maana na Young Africans. Mo yupo. Juzi hapa Simba saa 6 si kasoro usiku wamepigwa kerebu na Yanga, issue ya Allan Okello, na Simba walikuwa wanamtaka.
Lakini wachambuzi wa hisia na wafariji wa Simba wakasema ni usajili wa siasa. Sawa. Mohamed Hussein anatoka Simba anakwenda Yanga, ni usajili wa siasa. Kashachukua makombe huko. Niendeleeni kufarijiwa hivyo hivyo kama mmefiwa. Jonas Mkude anatoka Simba anakwenda Yanga, kachukua makombe mangapi? Chama kachukua makombe mangapi? Endeleeni hivyo hivyo. Kwa usalama ya Simba, ima mchakato uanze upya, Mo aondoke, wote wale viongozi wale, si ndio? Kwa heshima pengine abaki mwenyekiti aliyechaguliwa na wanachama na awe na dira ya kuwaongoza wanasimba wanatakiwa kuendaje katika mifumo sahihi. Unajua kuna muda hata kama haujanyoka kwenye usahihi, lakini watu waone matunda ya kiushindani. Lakini kama hawaoni, unaonekana mpigaji, unaonekana timu imekuelemea.
Kwa tajiri aondoke.
Mo aondoke Simba. Mo akiondoka Simba, Simba watapata akili namna gani ambavyo wanaweza kaiendesha timu yao. Lakini uwepo wa Mo Simba, Yanga bingwa mara 10 mfululizo. Ona kama anachekesha.
Kwa hiyo wale ambao wanamuimba Mangungu wale wanakosea sana.
Wanafiki wale, hamna kitu pale. Wanafiki wale. Simba inajiroga yenyewe. Ndio hayo mabadili hayo yanafanya kazi. Unaona vizuri? Mpira ni science. Mpira ukileta siasa na sanaa unafeli. Ndio haya hapo.
Siasa na sanaa.
Niliwahi kusema Simba ilikuwa ina perform katika mashindano yote miaka 4 mfululizo iliyopita, ile achana hii ya Yanga, ile ligi yetu ilikuwa mbovu, ushindani ulikuwa sio mzuri. Wewe una Uchebe, wenzako wana Mwinyi Zahera, si ndio? Wewe una Pierre Rechantre, wenzako wana makocha wa kawaida. Una Mugalu, wenzako wana Nchimbi. Una Meddie Kagere, wenzako sana Siedi Ulikobu sijui. Watu wameamka, wamefuata sayansi ya mpira. Huwezi kuperform. Mnaona ambacho nilikisema? Simba ilikuwa inachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Ligi ilikuwa sio ya ushindani. Diara Mtita, nisikilize Babwali. Ligi ilikuwa mpeche mpeche, ligi ilikuwa mbovu. Mwe mnanielewa. Mpira umebadilika saizi, watu wanafanya investment. Sasa ukitaka ujue Simba hii imezidiwa ushindani mpaka inapewa wachezaji bure, sio kwa mkopo, bure. Kina soa hao.
Unachozungumza AMBOKILE kwamba ligi haikuwa na ushindani inanikumbusha kauli pia ya kocha wa Young Africans Sead Ramovic aliyekuwa alisema kwamba ligi haina intensity, na maana pale aliona kama Young Africans imewazidi timu nyingine kwenye kila kitu mbali zaidi, si ndio ambacho kama Simba alikuwa nacho sasa.
Kuna utofauti wa ile kauli kwa maana ya intensity. Of course ni kweli ushindani ambao unataka kukutana nao na Singida tofauti na KMC, tofauti na Mtibwa.
Ninachokuwa namaanisha
Lakini ligi yetu sasa kwa nini ni ya 4? Kwani Simba wakati inachukua ubingwa mara 4 mfululizo ligi ilikuwa ya ngapi? Ndo nauliza yenyewe. Ligi ilikuwa ya ngapi? Ilikuwa ya 4. Kwa ninachokuwa nakisema ni utafiti sahihi. Simba ilikuwa inachukua ubingwa mara 4 mfululizo, ligi ilikuwa mbovu, ilikuwa ya 4 ligi. Sasa kumbe nini? Lakini leo Simba hii kwenye ushindani huu inasaidiwa hadi kupewa wachezaji bure kabisa na Singida Black Stars bure. Unaelewa? Maana yake hii Simba imezidiwa maarifa, ina maarifa ya kizamani. Ndio maana nikasema kuna kila sababu ya kufanya reshuffle ndani ya Simba.
cha kwanza aondoke tajiri.
Nishamaliza huko.
Sasa
Unaelewa vizuri? Ile Simba inabidi waondoke, wamwache Mangungu pale. Wakimwacha Mangungu, naye Mangungu wamuombe awe na upeo wa kuweza kuifanya Simba itoke hapa ilipo iende kwenye ushindani. Je, unaweza? Maanake Mangungu ili akae sawa na Simba, amfuate Harris, amshauri haraka sana. Salamanda sio mbali.
juzi nimeona Ikulu na Arafat Haji
Sasa hizi sio za kusalimiana, sio za mipango ya timu.
wakakae chini kabisa.
Sisi ubinadamu, Yaani ili Simba ikae vizuri, waombe appointment na uongozi wa Yanga, wakapigwe msasa, wakapigwe msasa, wakapigwe msasa, msasa.
Kama Mazembe.
Sio utani. Ili Simba ikae vizuri, viongozi wa Simba waombe appointment. Waombe appointment ya kukutana na mwenyekiti wao wa Umoja wa Vilabu Barani Afrika aka Harris Engineer kabali yao, awapige msasa na kina Arafati, wawapige msasa. Alex Ngai anawaangalia tu. Alex, hebu waambieni hao wenzenu Ngai, wapigeni msasa. Sio utani ninachokwambia. Moja kati ya kitu ambacho Yanga wamedhamiria ni kupiga nyingi mwezi Machi, ni kupiga nyingi, elewa, kubamiza nyingi. Wachambuzi ambao wanatetea mambo yasiyofaa hasa upande wa Simba wanaipoteza Simba. Simba ikivurugika zaidi wanajifanya kuja kutoa ushauri kama Angaza. Haiwezekani. Unapewa ushauri ushapotea. Hakuna jipya. Nawaambieni kweli. Nawaambieni kweli. Naona msiba mwezi Machi mzito sana, na uona msiba. Wao wasema mimi naiponda Simba. Ninachokisema ni uhalisia. Mimi sipondi Simba. Ila kama una akili kisoda, akili mbovu, uelewa wako finyu. Shida yetu sisi tuna wasomi walalamikaji, sio wasomi wavumbuzi. Mvumbuzi anachekecha akili. Msomi aliyekariri analeta ubishi na malalamiko. Msifa ya msomi ni mvumbuzi. Unaelewa vizuri? Yaani msomi sifa yake ni uvumbuzi, kutatua changamoto na kubuni. Sasa mwenye akili ndogo siku zote wewe unaweza kuiponda Simba tu. Simba ninakupa kiki wewe. Wewe mbona kiki haikupi? Zaidi
Hapo hapo anakupa comment wewe Chuma.
mimi nafuatilia sana tu. Wewe bila Simba uishi. Wewe unaishi kwa ajili ya Simba. Wewe bila Simba uishi wewe. Sawa.
Na wewe usijibu.
Na mtakosa makombe kila siku. Na hii nalitamka, mtakosa makombe kila siku. Kwa sababu ya kutojua mpira ni science, sio sanaa. Unaelewa vizuri? Nakupa mfano mzuri sana. Umeona kwenye tasnia ya habari changamoto ambayo tuko nayo, watu wana taaluma lakini hawana sanaa. Anakusikiliza nani?
Wana taaluma ila hawana sanaa.
Ndio uhalisia.
Yaani vyeti anavyo ila hamna kitu.
Nisikilize, vyeti unavyo sawa, ufundi unao? Una. Si unaelewa vizuri? Yeye sana mshambuliaji msumali wa kenchi anasubiri umletee afunge tu, hajiongeze katika kuunganisha timu. Maana kuna mwingine mshambuliaji ni versatile. Timu haina mpira karudi, timu ina mpira na score, ndo kina Mayele hao. Achana kina Olivier Giroud wale.
Kuna muda unakuta katikati ya uwanja.
Yes. Roberto Lewandowski kwenye ubora wake. Ndio maana striker anaongoza kwa assist, striker anaongoza kwa kufunga. Ndio haya kwenye taaluma yetu sisi. Unaelewa vizuri? Mwandishi wa habari na mtangazaji sawa. Una taaluma na ithibati unayo. Anakusikiliza nani kama una sanaa wewe? Kalale mbele kule. Unaelewa vizuri? Lazima ulete sanaa kwenye, yani professionalism ikiletwa na sanaa ndani yake ni ujuzi. Sheikh, wewe ni wa moto. Unasikilizwa.
Zungumzia uvumbuzi.
Yes. Unakuwa msomi tu mbishi. Haui mvumbuzi. Unatufelisha. Na hiki kitu ndicho ambacho kimefelisha Afrika. Tuna wasomi wengi, of course, yes, nyingi, makablasha kibao kichwani. Vumbua, vumbua mambo, hamna kitu. Unaita uchale uchale tu.
Yes, kama hivyo ambavyo tumemaliza Chuma, tuko Zainab Restaurant hapa na tumepiga interview yetu tumemaliza. Karibu sana siku ya leo. Pia tunapewa udhamini mnene sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana hapa Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi. Pia tunapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Karibu sana katika tawi letu la Temeke Sudani. Iko wazi kabisa kuanzia asubuhi 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Pia kwa wakazi wa Kigamboni, karibuni sana Kigamboni Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada au Mikwambe Maliasili Kigamboni na Tuangoma pale kwa Sako. Tembelea Instagram page zetu @officialjrmtita_unisex, Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.